Ni basi tupokee taarifa ya msiba ya Baba Martin Mtaki ambaye ni paroko wa parokia ya Kongwa na dekano wa dekania ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Jana akiwa anatoka kwetu hapa Dodoma anaelekea parokiani kwake, alipata shida njiani ya gari, na kwa bahati mbaya gari ikaacha njia ikaenda pembeni na akaumia sana. Walipita watu wa ambulance kwa bahati nzuri na wakamchukua kumpeleka hospitalini, lakini mapenzi ya Mungu yalikuwa makubwa juu yake na hivyo alifariki usiku huo huo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Basi kwa sababu mpaka tunaingia wakati wa misa bado tulikuwa tujapata taarifa kamili kuwa tutamsindikiza lini na wapi katika safari yake ya mwisho. Tunategemea sana inaweza ikawa hapo hapo Kongwa. Sasa ombi langu kwenu ni hili, kujitokeza kwa wingi katika kumsindikiza baba huyu. Haya ni matukio ya msingi sana katika maisha yetu na ya pekee, na zaidi sana wenzetu huko parokiani huko na waamini wa kawaida wanayathamini kwa kiasi kikubwa. Sisi tukitangaza twende, watu hawaendi, wanafika wachache tu. Hii si jambo jema. Niwaombe madekano, tutakapopata taarifa rasmi tuwasisitize maparoko wote na mapadri, lakini pia na waamini, kila atakayeweza kufika kumsindikiza baba huyu, na tujenge utamaduni huo kwa watu wetu ambapo wanatutoka hapa duniani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu.